Cha kwanza na washukuru wenye walipata wazo ya kusaidia watu wasiojiweza.
Shukuru sana, baendelee na hiyo roho ya mzuri.
Tunashukuru sana gisi mulijitolea, Mungu awabariki.
Nashukuru kwa wale wandugu wetu wenye walitukumbuka kutusaidia.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana kwa haya yenye tumepata, Mungu awabariki.
Karibuni mpendwa mtazamaji wa GMTV, karibu katika kipindi chako, kipindi kipendacho cha Faraja. Na siku ya leo tupo hapa kwenye shule la msingi ambalo pia tena ni shule la sekondari hapa kwetu Kinama, na hivyo tumekuja kutembelea tukio ambalo limetokea hapa kwenye shule hile, lakini mengi zaidi utayafahamishwa na msimamizi wa tukio ambalo liko linafanyika hapa, na hivyo nitamkaribisha msimamizi mwenyewe ili aweze kuwapatia mengi zaidi kupitia GMTV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kaa makini, kuwa tayari kwa kuweza kufuatilia tukio hili, na ukumbuke ya kwamba kwenye mic uko na mimi Diadadi, nyuma ya kamera uko na ndugu yangu Omarion Breeze.
Jambo jambo watazamaji, mimi ni Ndosi Asani Chrisnesta. Kama unaona mimi nasimama hapa, mimi nasimamia kundi moja inaitwa Umoja wa Familia yenye iko hapa kambini, na hiyo kundi iliundwa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa vile vile na wale wote wanapata msiba. Na kama tuko hapa ni kwa sababu kuna ingine kundi ya Umoja wa Vijana Marekani pamoja na Kanada njo walitumana faraja kidogo au msaada kidogo ili tupate kusaidia wale wazee, vilema, mayatima na wajane na wale wote wasiojiweza. Na kwa hivi nami siko peke yangu, niko na kamati ya hiyo Umoja wa Familia. Na kwa hiyo nitaonesha kamati ya hiyo Umoja wa Familia, na baada ya hapo tutaanza directement hiyo kupana hiyo msaada. Asante sana. Kama vile nilivyowaambia sasa, mimi siko peke yangu, niko pamoja na kamati ya Umoja wa Familia. Kama vile nilivyowaambia, mimi njo msimamizi mkuu mwenye nashimamia hiyo kamati ya Umoja wa Familia. Na pembeni yangu tuko na
Mimi ni mwandishi wa hii kamati ya Umoja wa Familia na kwa majina naitwa Ndigoza Lavi.
Na mimi ni vice secretaire, kwa majina naitwa Nzani Nosa.
Na mimi naitwa kwa jina la Bahati Aline, niko kesie.
Na mimi naitwa Riziki Francine, niko conseiller mwa hii groupe ya Umoja wa Familia.
Na mimi naitwa kwa majina ya Aziza Risasi, niko mama trésorier mwa hii groupe ya kamati.
Na mimi naitwa Budi Kushantali, niko mshauri.
Bwana waseme sana. Na mimi naitwa Mugabo Fredi, ni baba wa washauri. Ndiyo kabisa.
Okay, sawa, tunashukuru njo kamati yote ya Umoja wa Familia hapa kwetu kambini Kinama. Asante. Narudilemo tena nasema hivi ya kwamba hivi tunataka tuanze sasa. Yaani kusema kwamba kama tuliwaambia mlete vile vitatu, tutawatilia unga, maharage na mchele. Yaani kusema kwamba tutakuwa tunaita umoja, anapita anaingia, anapata vile vitu, anapita anafanya nini, anatoka. Najua kila mtu anajua nini limuleta hapa. Sivyo? Okay.
Tunaanza na Sifa Claudine.
Mama Sifa Claudine, naona umeshapata ile kidogo, ile msaada ya Umoja wa Vijana Marekani na Kanada walitumana. Sasa sijui uko na neno gani utaanza kuwaambia.
Cha kwanza na washukuru wenye walipata wazo ya kusaidia watu wasiojiweza. Ni jambo la maana sana.
Kila na wote ni wako kule wenye hawayakuwa na wazo ili wajikaze wote, kwa sababu wanatutoa mbali sana. Cha kwanza tuko mtare za mbaya, krize ni ya mingi mkambi, lakini kupitia msaada yao na mchango wao tunashukuru sana. Leo tutakula tushibe, vraiment ni kusema tu merci, grand merci, na isikuwe tu kwetu sie, bali wasaidie na wengine pia. Asante.
Okay, asante wandugu watazamaji. Huyu ni mtu wa kwanza mwenye alipokea ile msaada kutoka katika Umoja wa Vijana wa Amerika na Kanada. Asante. Jambo jambo mama.
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Watukalusu Giselle.
Sasa naona unatoka, naona mzigo hapo. Najua kama na wewe ulikuwa mwa wale wenye walipatia ile msaada kidogo ilitoka kule nje Marekani na Kanada. Sasa utaza sema neno gani wala uko na neno gani utaza waambia au watu walipana hiyo msaada?
Nashukuru kwa wale wandugu wetu wenye walitukumbuka kutusaidia. Mungu awabariki na wazidishie, isikuwe mwisho, waendelee wanatukumbuka na sisi tutaendelea tunawakumbuka. Asante.
Okay, kwa hivyo sasa wewe ulikuya kama nani? Kama mjane, kama nani?
Mie ni mama mjane, wananipatia bunga, wananipatia maragi na mchele, nasikia kushukuru.
Asante sana mama. Hivi najua kama na wale wako kule walitumana msaada wanakuona, tunashukuru sana.
Kweli tunashukuru sana gisi mulijitolea, Mungu awabariki. Tulishapata kabisa gisi Mungu aliwajalia neema, mkakumbuka wajane, mkakumbuka wazee. Kweli Mungu apewe sifa. Tunashukuru sana, tulishapata vyenye mulitumana. Asante.
Jambo jambo dada.
Jambo.
Jina lako nani?
Jina langu Sheda Matenga.
Okay, nakuona vraiment na wewe unatoka kupata hiyo msaada. Nilikuwa napenda sasa nikwambie, eske utaanza sema neno kidogo kutokana na wale walitumana hiyo msaada kutoka Marekani na Kanada.
Ndiyo, ndaweza kuwashukuru wa kakaangu. Tunashukuru sana tena, Mungu awabariki kwenye vitu wenye tulipata. Tulipata bunga, mchele, maharage. Mungu awabariki wa kakaangu. Mungu awalinde vyenye munitoa vengine viparudie kwenye vinitoka vengine viparudie. Tunashukuru sana wa kakaangu na Mungu awabariki.
Ulitauliza tu kidogo kufatana na hii kundi yetu ya Umoja wa Vijana wa Marekani na Kanada, kwa vitu ambavyo wanavyoendelea akituonesha, kitu gani ambacho unaweza ukawa shukuru emo eske vitu ambavyo wanakufanzia vina maana kwenye maisha yako au ni vibaya kwenye maisha yako?
Ni vizuri sana, mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki kweli, mzidishie na wengine. Isikuwe tu si peke, wane msaada wenyu uendelelee na kwa wengine wote. Merci sana.
Asante.
Jambo jambo mzee.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mugabo Mukaba.
Unaitwa?
Mugabo Mukaba.
Okay. Mzee, naona na wewe uko hapa kukuya pata ile msaada kidogo ya wale vijana wa Marekani na Kanada walitumana juu ya kusaidia wale wasiojiweza, mayatima, sijui wazee na vilema. Sasa naona wewe ulipata kwa hiyo msaada. Uko na neno gani sasa utaanza wafikishia nao wewe walitumana hiyo msaada?
Nashukuru sana, baendelee na hiyo roho ya mzuri. Asante.
Jambo jambo tate.
Jambo.
Jina lako nani?
Pili Masudi.
Okay. Tate, nasikia unaitwa Pili Masudi na kuona na weye ulikuwa pata kwa ile msaada kidogo yene ilitoka kule kwa Umoja wa Vijana wa Marekani na Kanada. Sivyo? Sasa utaweza kuwa na neno gani utaweza kuwafikishia ili nao waisikie?
Tunashukuru. Tunashukuru Mwenyezi Mungu wenyewe biko wanatufanyia kule. Mungu awabariki. Pale penye pametoka hupo paongeziwe bungine. Na wasalimia kwa sababu ya ubu mwenyewe wametupa hivi, si tuko na njaa, na njaa tumekwisha pata chakula. Tunashukuru Mungu. Asante.
Mungu awajalie sana na muwe na upendo, mzidishi kwenye kumetoka hizi kuingia zingine zaidi ya hii, na Mungu awabariki.
Jina lako nani? Akusema kajina?
Ike Medi.
Okay. Huyu ni Vicky Emedi, naye ni umoja mu watate vraiment anapiga asante na shukrani sana kwa mjane.
Mwenye alifiwa.
Okay, yani ni mjane aliyefiwa anapiga asante sana kwa hiyo msaada yenye mulitumana. Asante. Jambo jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Leontine Kiza.
Okay, niliona na wewe unakuja kuchukua kwa hii msaada ye umoja wa vijana wa Amerika na Kanada walitumana ili wapate kusaidia mayatima, wazee na walemavu. Sasa mwao weye uko mwaina gani?
Mwayatima.
Uko wayatima. Okay, sawa. Utaanza sema neno gani kuhusu au wene walitumane msaada?
Aksanti na shukrani.
Unasema?
Aksanti na shukrani.
Huyu ni Leontina vraiment anasema asante na shukrani kwa hiyo msaada yenye mlitumana. Yani naye hapa hivi ni yatima na alipata msaada. Asante sana. Jambo jambo mzee.
Jambo jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Matayo Mkambilwa.
Okay, mzee, naona na wewe unatoka kupata kwa hiyo msaada ya umoja wa vijana Marekani na Kanada walitumana. Sasa kuna neno moja utaweza sema kuhusu wao?
Mimi kweli nimefurahi na nimeshukuru sana. Mungu awasaidie, muzidi kuwa na hii roho na muzidi kuwa mnatafuta vingine vya kutusukumia.
Okay. Ulipokea vilo ngapi ya ulipata vilo ngapi ya mchele na vilo ngapi ya bunga na vilo ngapi ya maharage?
Na nimepata bilo 10 ya bunga na bilo 10 ya mchele na bilo 6 vya maharage. Na hivyo vitu kweli nimeridhika navyo, na Mungu abasaidie muwe na hiyo roho ya kwamba mnatusaidia sisi. Njoo hivyo.
Jambo jambo dada.
Jambo.
Ongeza sauti. Unaitwa nani?
Kigufa siku.
Kigufa Siku. Kigufa Siku, nakuona na wewe ulikuya kupata kwa hii msaada kidogo ya umoja wa vijana wa Marekani na Kanada wenyewe walitumana ili wapate kusaidia wajane, mayatima na wazee. Sasa weye mwao kati ya wayatima, wazee, walemavu uko mu wanani?
Wayatima.
Uko mu wayatima. Sasa uko na neno ya kuambia, kuwafikishia walitumana msaada?
Merci kwenye kulitoka vikaongezeke vyengine.
Sasa na hii chakula hapa unaiona aye, unaona itakutoshelea, unaona aye juu? Kwa hivyo unaona kwetu mkambi na hii matariki, utasema kuhusu hii chakula kabisa?
Chakula ni mingi tena tashiba.
Okay, asante. Anapiga asante na shukrani kabisa kwa wenye walitumane msaada, na anasema ya kwamba hii chakula kuyeye inamtoshelea na atashiba. Asante. Tunaona kabisa kazi inaendelea hapa kugaua ile msaada ilitoka kwa umoja wa vijana wa Amerika pamoja na Kanada. Hivi tunaona saki mbili za unga zimeshaisha, hivi tunaingia kwa tatu, na watu wangaliki pale nje wanasubiria watu wako wanaingia ingia. Vile vile na saki mbili za mchele juu ilikuwa ni 100 kilo 100 kilo zimeshaisha, hivi wanafungula ingine ya tatu. Na hivi na saki moja ya maharagi ilikuwa vilo 125 inaisha, hivi tunaingia kwa pili nayo ya vilo 125. Naona kabisa hii kamati yangu hapa iko shapu, hakuna kulala, iko natumika kabisa kawaida. Okay. Na mimi naona Mere hapa naye naona Mere hapa vraiment kabisa anakuya naye kuchukua. Asante kabisa. Jambo jambo mama.
Hatujambo baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Penina Julien.
Okay. Mama Penina Julienne, na kuona kabisa na wewe ulikia kuchukua kwa hii msaada yenye ilitoka kwa umoja wa vijana wa Marekani pamoja na Kanada. Sasa uko na neno gani utaanza kuwafikishia?
Ndapiga shukurani. Tunashukuru sana kwa msaada kutoka kwa ndugu Kanada. Mimi niko refugee hapa mkambi ya Ya Gasorwe. Mimi niko mlemavu tena niko mjane. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Hivi tulikuwa siku mbili bila kukula, lakini tunapiga sana na shukurani sana kwa msaada huyu na wababa hao wenye walipata kutuandika tukachukua kwa hii msaada. Wote tunaomba Mungu awabariki na nyie kwenye muko, Mungu amzidishie kazi, amzidishie sana sana. Hii msaada isiishie hapa, muendelee kutufanyia hivi. Asante sana.
Okay, wandugu, huyu ni mama kabisa, mnaona gisi kwa yeye peke kweli anapiga. Asante na shukrani kwa ajili ya hiyo msaada kidogo ilitoka kwa umoja wa vijana wa Marekani pamoja na Kanada. Asante. Jambo jambo mzee.
Jambo sana rafiki yangu wazima.
Ndio, tuko wazima kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Mzee Kandolo Bonifasi, naikala quartier 37 Serire 3 Maison Nef.
Okay, tunasikia kabisa mzee Kandolo amejipresente. Sasa mzee, nilikuwa nataka nikuulize wewe, niliona na wewe vile vile unakuja kupokea kwa hii msaada kidogo ilitoka kwa umoja wa vijana wa Marekani pamoja na Kanada. Sasa wewe juu au walitumana wapate kusaidia walemavu, wazee, mayatima na wale wote wasiojiweza. Sasa mwao watu wewe uko wapi?
Mimi kama nasaidiwa ajili nilishakuwa mzee. Ingawa naniona niko na nguvu, lakini ninakuwa mzee, miaka yangu inatosha. Na kikuu na kwenda kushukuru kwa sababu asiyokuwa wako anakusaidia, hakujue hafanye nini, lakini anakumbuka, anasema acha nisaidie wenyewe niliacha kwenye mateso kwa kambini. Naweza nikasema kwanza kikubwa, Mungu awabariki na awasaidie, wazidi kuwa na hii moyo, wasaidie na wengine kama gisi wanatusaidia sisi kwa siku ya leo.
Okay, mzee, nasikia vraiment unapiga asante na shukrani na kubariki wale walitumana msaada. Sasa kuhusu hii msaada kidogo yenye ulipata, utaanza sema iko aje? Kwa maana sijui kama uliona ni ya kidogo au ni nini. Utaanza sijui utaanza kwa sema iko nini.
Nione ya kidogo? Hapana, mimi nakwambia hata ingelikuwa kilo moja ya bunga, hata ingekuwa kilo moja ya maragi, ningelishukuru sana, lakini yeye ilishazidi mara 10. Mungu awabariki tu.
Asante sana mzee, asante kabisa, na wewe Mungu akubariki sana.
Asante.
Jambo mzee.
Jambo sana. Nashukuru sana kwa haya yenye tumepata. Mungu awabariki, wazidi kwa moyo wa upendo.
Okay mzee, nilikuwa hata nikuulize kwanza, nasikia unapiga sana shukurani kwa ajili ya msaada kidogo au faraja ya wale umoja wa vijana walitumana wa Marekani pamoja na Kanada. Sasa nakuona na huko mzee sana, si ndio hivyo? Okay. Ulisema kwamba eske kuna neno moja tuzasema mbili wala tatu kuhusu hiyo msaada?
Kuna jambo kidogo nilishukuru zaidi zaidi ya zaidi, wawe na moyo wa upendo.
Okay. Sasa mzee, nasikia vraiment nashukuru sana. Ulipata kuhusu hii msaada kidogo, unaona ulipata, eske itakutoshelea au?
Itanitoshelea kwa siku hizi, kwa siku zingine wazidi kutuletea.
Okay. Nasikia unasema kwamba kwa siku zingine wakuwa wanakuletea, lakini kitu kile utajua mzee, najua kama walipitaka kwa wanawaandika, sivyo? Waliwaandika tulipata hata watu 600 hivi kwa hivi, wakwenda wanabana wadogo wadogo, kwa hiyo walibana 40 au 40 na ingine siku watabana 40. Okay. Ndio maana na ingine siku ukishasikia tunaita wengine, weye usifike, si ndio hivyo? Asante sana.
Naam, kama gisi unavyoona tayari mgao wamemaliza na kundi lizima hili liko hapa, na hivyo ni mkabidhi rais ama kiongozi wa kundi hili ili aweze kufunga faraja ya siku ya leo, atuelezee wapi kwenye imetoka na wakina nani ambao wamefanya huu msaada ufikie walengwa wa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tuko na kijana ambaye ni msimamizi hapa, anaweza akawaelezea.
Wandugu watazamaji, kama vile tulivyowaambia mwanzo ya kwamba leo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msaada ambao tulikuwa tunapana, ilikuwa natoka kwa umoja wa vijana Marekani pamoja na Kanada. Kama vile mnaona hapa kuna baadhi ya vitu moja moja vimebaki.
Na yani kuna mmoja wena kufika kukuja kunini kupokea hiyo msaada. Hapa tunaona kuna watu karibuni tatu njo hawakufika. Kuna watu karibuni tatu njo hawakufika, na hapa tuko na karibuni bilo 30 vya mchele, na tuko na bilo ingine 30 hapa hivi, ingine ilibakia ya bunga vile vile na 18 kilo ya maharagi ilibaki. Kwa hiyo vraiment tunapiga asante na shukrani kwa kamati ya Umoja wa Vijana Marekani kwa hiyo mlivyojitolea sasa, na mtasikia na mtaona gisi hao watu mlipatia msaada walishukuru sana. Kama vile president wa umoja wa kamati wa vijana Marekani na Kanada, Bonner, tunasema asante sana, pamoja na visi wake Olga tunasema asante sana, vile vile na conseiller Gislaine pamoja na Egide tunasema asante sana. Secrétaire Sedine vile vile tunasema asante sana. Caissier Rachel tunasema vraiment asante sana. Na huyu Rehema hatukuona mzuri kama ni Poro kama ni yendo trésorier sijui, tunasema asante sana. Na hii hapa tena kama vile tulivyoonesha kumwanzo ya kwamba ni kamati ya umoja wa familia, njoo tuko nao hapa. Vraiment ilikuwa kazi sio ya mchezo sana ile kugabula. Naona wamoja hapa migongo kabisa ilichoka na wengi walichafuka. Tulikuwa tunapiga kabisa, tunavala vizuri kama vile mnatuona, tulikuwa tunavala juu blanc na chini tulikuwa tunavala noir, lakini unaona tunatoka tunachafuka kabisa juu haikukuwa kazi ya kidogo sana, ilikuwa kazi ngumu sana. Na kwa hiyo nitaanza nikaomba tena muendelee na hiyo roho, muendelee kutumana. Hata malalamiko mingi ilikuwa iko hapa, wamoja walikuya wakasema kwamba hawakujiona mliste nini na nini, tukajitahidi kuwa kalme tu, tukawambeleza hapa, tukaambia na mwingine siku mtakuja mjafikiliwa. Tunasema asante sana. Ni wenu msimamizi wa umoja wa familia hapa kambini kwetu Gasorwe, Ndosize Hassan Christinesta, tunashukuru sana.
Naam, ndugu mtazamaji, kama gisi ulivyojitizamia, ulivyoona mwenyewe shughuli gisi ilivyoendeka, tukio lote umekuwa huko tayari kwa kulitizama gisi limepitikana. Ndugu mtazamaji, ni kuambia kwamba hili ni kundi ambalo linatumika hapa hapa Gasorwe, kambini Gasorwe Kinama. Kwa hiyo unaweza ukapata kidogo ile ukasema ngoja nipitie kwa Gasorwe Media TV, au ukihitaji tena unasema ngoja nipitie kwa lile kundi. Vile vile wote tunapana vitu kutoka nje, yani tunasaidiza wale watu kuwafikishia mizigo yao sehemu husika kawaida. Na hivyo ndugu mtazamaji, ni kuambia kwamba hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha faraja ya siku ya leo, ambapo kulikuwepo wazee, kulikuwepo wajane, kulikuwepo yatima, vile vile na wasiojiweza pia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe channel yetu, wala kulike wala comment kwa kuweza kutuambia huenda tumekosea, huenda tumeenda vizuri, kwa kutupongeza vile vile. Ndugu mtazamaji, ni kualike katika kipindi kingine kijacho. Kwa hiyo nikutakie kila laheri. Nyuma ya kamera ulikuwa naye Omarion Breeze na kwenye mic uko na mimi Diadadi. Shukrani sana, endelea kufuatilia vipindi vya Gasorwe Media TV. Ciao.